Serikali wilaya ya Serengeti mkoani Mara imeitaka jamii kuchukua hatua katika kupambana na vitendo vya ukeketaji katika jamii kutokana na vitendo hivyo kuendelea kushamiri na hivyo kuleta athari kubwa kwa wanajamii. Taarifa ya mwandishi wetu Augustine Mgendi kutoka Serengeti mkoani Mara inafafanua zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Serengeti mkoani Mara Bwana Maftah Mohamed amesema hayo wakati wa uzinduzi wa nyumba salama katika wilaya ya Serengeti mkoani Mara, nyumba ambayo itatumiwa na watoto wa kike waliokimbia kufanyiwa vitendo vya ukeketaji na kupata mafunzo mbalimbali. Amesema ili kutokomeza vitendo hivyo vya ukeketaji, jamii haina budi kushirikiana kama njia ya kupambana na vitendo hivyo vilivyopitwa na wakati.
Swala la ukeketaji ni tatizo kubwa ambalo linahitaji kupigana kwa ushirikiano wa kila mmoja wetu, kila mmoja kuchukua nafasi yake katika kulikemea hili.
Kwa wasichana na mama anaisha katika nyumba salama. Tunataraji mtakuwa na furaha sana hapa.
Ni dhambi kubwa sana mbele za Mungu katika kuwaonea watoto wetu wa kike tuliowazaa wenyewe.
Kwa upande wake, mratibu wa nyumba salama Bi Robi Samuel amesema kuanzishwa kwa nyumba hiyo kumekuwa na changamoto mbalimbali, huku baadhi ya wasichana wanaokaa katika nyumba hiyo wakisimulia walivyotaka kukeketwa.
Awali kabla ya nyumba hii wasichana wamekuwa wakipata shida, ambao tayari walikuwa wameelimika na kujua madhara ya ukeketaji. Wamekuwa wakipata shida kwamba waende wapi, wanakimbilia hapa, wanakimbilia hapa, na hata wasipate huduma zile muhimu za msingi.
Baba alinilazimisha kwenda kukeketwa na kuleta ngariba mimi bila kujua.
Katika uzinduzi huo pia ilifanyika harambee ambapo shilingi milioni 17 zilipatikana na mifuko 100 ya simenti, huku mgodi wa Kasha North Mara ukitoa shilingi milioni 5. Kutoka Serengeti mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.